Jina naitwa Joseph Masote almaarufu China wa China. Ni mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya na makamu mwenyekiti wa kanda Nyanda za Juu Kusini. Niseme tu kwamba mchakato mzima wa zoezi la uchukuaji wa fomu na kurejesha ni zoezi ambalo lilikuwa na wakati mgumu sana, hasa baada ya kuchukua na watu baada ya kukaa na fomu nyumbani kwa muda mrefu, wakiwa wanalala nje, wanalala kwenye miti, wanaficha fomu. Na niseme tu mkoa wa Mbeya, bahati nzuri nashukuru Mungu, taarifa za uporaji zimetokea ni Mbeya vijijini ambako ni mmoja tu aliibiwa fomu, lakini wapo ambao baadaye wamekaa tena upande wa pili wakaamua kukimbia na fomu hawakugombea, ni sehemu ya madiwani. Lakini upande wa bunge nashukuru Mungu hakuna mahala popote ambapo tumepata jaribu kwenye zoezi hilo la fomu. Lakini baada ya kurejesha fomu zimekaguliwa, kumejitokeza ni mtindo ambao siwezi kusema ni mzuri sana, ni rafiki sana kwenye zoezi hili, hasa kwenye swala la mapingamizi na wale ambao walikuwa wanajaribu kuweka mapingamizi yao hayakufuata taratibu kabisa. Wengi wamepata mapingamizi nje ya muda, lakini wengi wamepewa barua za mapingamizi nje kabisa na zile sifa ambazo zinamuondolea mgombea, lakini zimepokelewa na wasaidizi wasimamizi, zimepokelewa pia pamoja na wasimamizi wa uchaguzi, ambazo sasa ndio kama mlivyoona upande wa tume. Ukienda kwenye idara husika wamelalamika sana. Kwa wale ambao tumebahatika kukutana na makao makuu ya tume, tumeshuhudia wanasheria wakilani sana hivi vitendo ambavyo vilikuwa vinaendelezwa. Lakini niseme tu kwa mkoa wangu Mbarali tumekwenda salama. Chunya kulikuwa na hitilafu ya mbunge. Hivi ninavyozungumza mbunge wa Chunya tayari amerejeshwa leo asubuhi. Amerejeshwa kwa mkurugenzi msimamizi wa uchaguzi, amempigia simu na kumwambia aende akachukue barua saa hizi na endelee na kampeni zake. Lakini pia kwa mkoa mzima alikuwa ni Chunya na Mbeya vijijini, na mimi pia naizungumza ni mgombea wa Mbeya vijijini na jina langu limerudi, japo nitaeleza baadaye, sijajua kuna tatizo gani. Msimamizi wa uchaguzi amekuwa akinipromise kwenda kuchukua barua yangu toka tume, lakini sijapewa barua mpaka dakika hii. Kwa hiyo niseme tu kwamba ninawiwa kusema kwamba kuna shida kubwa tume na Watanzania ambao naamini kabisa kwa mujibu wa katiba hawako tayari kuongozwa na mtu yoyote ambaye hawajamchagua wao. Sasa tume walijua hili, wasijaribu kushiriki kufanya mchezo huu kama walivyofanya mchezo uliofanyika kwenye serikali za mitaa. Wamepata athari kubwa kwa sasa. Hakuna vikao, wenye viti hawafanyi shughuli zozote na hawaitishe mikutano, na ndio maana maendeleo huko chini ya kushirikisha wananchi yamekwama, na inaonekana wananchi hawataki kushiriki kwenye shughuli za maendeleo, ni kwa sababu ya kulazimisha watu wawachagulie viongozi badala ya wao kuchagua wao. Sasa Mbeya mjini kuna shida kubwa sana. Kati ya madiwani wale, madiwani walierejeshwa hawazidi watatu, hawazidi wanne, lakini kati ya madiwani hao kuna madiwani ambao walikuwa wanaendelea na kampeni hawakuwekewa pingamizi. Leo wanawaambia tena barua zinaenda kwamba wewe ulionguliwa. Yaani msimamizi wa uchaguzi anatoka na barua kwa sasa anasema ulionguliwa, wacha kufanya kampeni. Sasa hii kitu naomba wasitafute kulazimisha watu kuwapeleka kwenye migogoro. Hili jambo limejitokeza pia Rungwe, jimbo la Rungwe, kata ya Ndato. Mgombea ameendelea na kampeni, hakupewa barua na msimamizi, muda wa pingamizi umeisha. Leo naongea hivi, wameenda kumsimamisha juzi, wanasema kulikuwa na barua yako uliondolewa. Sasa nimemwambia aendelee na kampeni, wakamkamate, na wakimkamata wakaonyeshe, kwa sababu hakuna mahala ambapo unaweza ukapewa document yoyote na tume ambapo huruhusiwi kusaini. Hajapelekewa barua na anasema hakuna siku nimepewa au kiongozi wangu alipatiwa barua inayohusiana na mimi wakanipa kwenye dispatch nikasaini. Kwa hiyo haya mambo nimeona ni vizuri uwafikishie. Rungwe tutaendelea kata ya Ndato, na huyo mtu asilazimishe kuwapeleka polisi kuingiza kwenye mgogoro tena, kama habari ambayo inaendelea pale Ndato. Na wale watu wameumia vya kutosha, wasisumbuliwe na jeshi la polisi. Nadhani waangalie sana, kwa sababu na wao pia wana miongozo wakati wa uchaguzi, nini cha kufanya wakati wa uchaguzi. Mbeya vijijini nina kata 8, zilikuwa kata 14.
Kata sita kwenye mapingamizi tulipangua. Kata nane ambazo zilikuwa zina tumekatia rufaa, nimepeleka mimi mwenyewe rufaa makao makuu Dodoma. Na hivi ninavyozungumza ni kata tatu tu ambazo zimejadiliwa. Na kata tatu hizo mbili ndio tumerejesha, moja wameiondoa kata maendeleo. Kwa tunaomba kata tano, kata tano. Naomba tume wafanye haraka, muda unaenda. Muda unaenda wa kufanya kampeni. Hii wakiendelea kuifanya hatutakuwa tayari, kwa sababu kama itabaki mwezi mmoja maana yake huyo asishinde. Kwa hiyo kuna ujanja mkubwa unaendelea na tume kuwashikilia watu wetu, wanatoa mmoja mmoja wakati wanajua kabisa uwezo ukajadili mtu mmoja watu wawili toka tumepeleka rufaa. Hii ni wiki ya pili. Lakini leo hii unaambiwa katika wiki ya pili iliyokabidhi rufaa wamejadili mtu mmoja sijui siku ngapi. Yaani watu watatu hawa wamejadiliwa ndani ya wiki mbili. Kwa hiyo ni jambo ambalo naliona kabisa kwamba kuna shida kubwa, tume nao wajitathmini. Tunakubaliana na wao kwamba wanarejesha, lakini wanarejesheje? Hili nimelizungumza kama mwenyekiti wa mkoa, na niombe nishukuru kwanza kwa hawa waliorejeshwa, lakini pia majimbo yangu sasa yote saba yanaingia kwenye uchaguzi kwa sababu wabunge tayari wamerejeshwa wote. Ninachomtaka tu ni msimamizi wa jimbo la Mbeya Vijijini. Sijajua ana tatizo gani. Kama leo amerudishwa mbunge mgombea wa jimbo la Chunya na ameitwa na kuambiwa akachukue barua. Mimi ambaye nina siku zaidi ya siku 5 barua sijapata.
Big Star TV ilifika katika ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mbeya Vijijini, ambapo amedai kwamba mpaka sasa anasubiri utaratibu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na ukiwa tayari atamkabidhi barua mgombea aliyerejeshwa katika jimbo la Mbeya Vijijini. Kutokana na malalamiko ya vyama vya upinzani, leo katika mafunzo na watoa huduma wa mtandaoni ya NEC, mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC amewataka wapinzani kuwa wapole na kusubiri rufaa ambazo zimeendelea kufanyiwa kazi na tume hiyo ya uchaguzi.